Tumekuwa tukizisikia hits zao kibao.
Inawezekanaje nikose kufurahi siku zote nazoishi na uhai?
Simama inuka, njoo nikupe tuzo. Mapenzi yamekaza, gongelea na nyundo.
Anavyokatika mi mwenzenu naona jau, webonge munene utasema kimbaumbau.
Oh yes. Tulia hapo hapo, tunawachimba na wanafunguka kuhusu game yao ya muziki
Ndio mara yangu ya kwanza kuachia album. Kwa vile ambavyo mimi naona imepokelewa kwangu mimi, na imepokelewa vizuri, na nawashukuru Watanzania kwa support.
Nataka niimbe kitu ambacho kitakuwa inspirational.
na maisha yao halisi. It's BongoStarNews
Mimi na Najma tuko poa kabisa, everything inaenda poa na tunaendelea na maisha tu mengine ya kawaida. Sisi bado tupo kwenye relationship.
with your favorite boy Njombe underscore Bongo Star News. Bongo Star News.
First time kabisa tunasikika ndani ya BongoStarNews, mahali pekee ambapo tunafanikiwa kupiga story na wasanii wetu wa hapa nyumbani 255 kwa maana ya Tanzania, kuweza kufahamu maisha yao ya muziki, lakini pia hata nje ya maisha yao ya kimuziki, wao wanaishije kama wasanii nje ya muziki, na ukizingatia kwa hivi sasa life ambavyo linakuwa linaenda, by the way, kama kuna mbakambaka fulani hazieleweki, au sio eh? So mimi naitwa Pasco Ndambo na ndipo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapiga story na wasanii wetu kufahamu what's going on kwenye muziki wao ama nini eh? So kama bado hujachukua nafasi ya kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel hii hapa, basi take time na uweze kusubscribe hapo, lakini unaweza ukashare pia kwa watu wengine, lakini ukiacha comment pia inaweza ka ni good sana, au sio?
Bongo Star News. Bongo Star News.
Official Nini ni kwa mara ya kwanza kabisa unasikika ndani ya BongoStarNews. Bwana, karibu sana, lakini tuanze na issue ya wimbo wako wa Usilie, wimbo ambao kama mapokezi yamekuwa fresh sana kwa watu, lakini ukiangalia kichupa chake kimekaa vizuri sana, ambao ni wimbo umewachia mwaka huu hapa 2020, mwaka wa 2020 namaanisha. By the way, watu wangeweza kufahamu chini ya kapeti idea imetokea wapi, lakini ukijaribu kuangalia wimbo ni kama umekuwa so inspirational hivi, yani ni wimbo fulani kama wa kuhamasisha hamasisha hivi, inakuwaje?
Idea ilianza nilipoisikia beat, kwa sababu beat lenyewe ukilisikiliza ni beat ambayo liko emotional. Kwa hiyo nilisikia nikasema kwamba nataka niimbe kitu ambacho kitakuwa inspirational. Kwa hiyo mimi niliposikia tu beat nikafikiria kitu ambacho nataka kuimba, nikamtafuta Wise, nikamwambia kwamba nataka hivi hivi na hivi. Basi Wise akanifanyia kile nilichokuwa nakitaka.
Yes, sawa. Na ni kwa nini amekuwa Wise na sio wasanii wengine ambao ukijaribu kuangalia wapo wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakijaribu kuimba nyimbo za inspiration kama hivi?
Wise ni mwandishi mzuri, alafu pia muziki ule wa kama Usilie ni moja kati ya, yani anapenda sana muziki aina ile. Kwa nikajua kabisa hapa nikimcheki Wise akiniandikia nitapata kile kitu ambacho nataka, kwa sababu ni muziki yake, ni muziki ambao anaupenda. Kwa hiyo that's why nikaamua kumtafuta yeye.
Huenda pia labda ulijaribu kuangalia kwamba ukaona combination kati yako wewe na Wise imeenda vizuri sana, kwa sababu tunakumbuka kuna wimbo ambao Wise aliutoa, wimbo unaitwa Chota. Huo wimbo pia alijaribu kukushirikisha wewe na wimbo. By the way, pia huu wimbo ambao umeachia wewe wa Usilie umekuwa sawa sana, ukijaribu kuangalia combination ni kama imematch vile.
Ya, pia Usilie ni nyimbo ambayo mara ya kwanza sikutaka, yani sikuplan kwamba itakuwa ni collab kati yangu mimi na Wise. Nilitaka tu niimbe mwenyewe, ni nyimbo ambayo nilikuwa nataka nifanye mwenyewe. Lakini baada ya Wise kuniandikia na kuingiza, nikaisikia kama chorus nikapoa zaidi ya kuimba yeye. That's why nikamwacha kumwacha. Lakini mwanzoni nilikuwa sina plan ya yani niimbe na mtu yoyote, ilikuwa tu niimbe mimi mwenyewe.
Okay, sawa Nini. Na kiukweli mimi nimejaribu kupita pita kwenye baadhi ya social networks na maoni ambayo mimi najaribu kukutana nao ni kama watu wanapendekeza mfanyie movie. Yaani kutokana na audio ambayo ilivyo na video jinsi ilivyo na maudhui yake ambavyo yanaendana, ni kama watu wanataka mfanyie movie hivi. Sijajua wewe na management yako kwa ujumla ni kama mshai kukaa na kufikiria kitu kama hichi kwamba mtengeneze movie kutokana na huu wimbo ambao umewachia.
Hicho ni kitu ambacho kweli hata mimi mwenyewe niliambiwa kuna watu wengi walisuggest wakasema kwa nini usifanye hivi hivi hivi. Kiukweli bado hatujakaa chini kulifikiria kulinganisha na situation ambayo sasa hivi ipo. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa kidogo vimesimama. Lakini tukiona kwamba tuna uhitaji sana na tukipata nafasi, then itabidi tufanye.
By the way, hata mimi ni moja kati ya watu ambao ninapendekeza mfanyie movie ndugu yangu. Naamini hichi kitu kitakaa vizuri sana.
Yeah.
Sawa bwana Nini, wacha tuzungumzie pia kitu kingine ambacho kiukweli tumejaribu kuangalia wasanii wengi sana hususan wa kike, kudumu kwenye management imekuwa ni ngumu sana. Wewe kama Nini umewezaje kudumu ndani ya Free Nation kwa muda wote huu ambao tokea umesainiwa mpaka hivi sasa unafanya kazi hapo fresh kabisa?
Nahisi kama nimepata kile ambacho nilikuwa nakihitaji.
au napata kile ninachokihitaji. Nahisi ya hiyo ndio itakuwa sababu, kwa sababu nakumbuka kipindi kile niko kwa Daxo,
Yes, nakumbuka.
nilitokaga. Kwa hiyo hakuna vitu fulani, so nikasema fine, ngoja nitoke, that's why nikatoka. Kwa mimi nahisi tu hiyo ndio sababu.
Sawa, Nini, inawezekana pia nidhamu yako imekufanya ukakaa muda mrefu sana ndani ya Free Nation, eh?
Ya, hivyo ni moja kati ya facts tu mbili tatu, kwa sababu mimi nina uhakika kwamba mtu akiamua kukufanyia jambo lako, kama akiona kama akiona kwamba hajaridhika na wewe au hajaridhika na kitu chochote kutoka kwako, atakwambia. Mimi naamini hivyo.
Inawezekana pia tutegemee siku moja Nini kumwona yuko chini ya lebo nyingine tena na sio Free Nation.
Kiukweli lolote linaweza likatokea, siwezi nikasema sasa hivi, lakini lolote linaweza likatokea kwa sababu hii ni biashara tu kama biashara nyingine. Kwa hiyo ukiona labda sehemu hapa nilipo sasa hivi nataka niende sehemu fulani, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sasa nikasema eti kwamba ndo nitakuwa hapo hapo miaka nenda miaka rudi, hapana.
Sawa, sema nini eh? Watu wangependa kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Nini, kwamba kuna issue nzima ya mahusiano ya kimapenzi kati yako wewe na Nay wa Mitego yapoje mpaka hivi sasa? Labda ni kwamba mshabwagana mazima au kuna mambo fulani ambayo watu hawayafahamu yako chini ya carpet?
Ni vitu tu ambavyo vilishapitaga, sitaki tena kuvirejelea sasa hivi. Ni vitu ambavyo vilikuwepo kitambo sana na vilishaishaga. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki tu hivyo, tunafanya kazi, maisha yanaendelea basi.
Hapana, haiwezekani. Kitaa kwanza kumekuwa kuna msemo anasemaga ex ya tongozi. Labda inawezekana pia siku moja mmekaa kama mnapiga piga story lakini likatokea la kutokea.
Hey, sasa mimi kwanza muda mwingi yani huwa na sidilu naye, kwa hiyo that's why pia inakuwa ni rahisi. Huwa yani sidilu naye yeye sana kiasi kwamba labda kila siku labda nitakuwa namuona au hivyo, hapana.
Sawa, na kipindi hiki hapa ni kweli kwamba tupo kwenye kipindi cha janga la virusi vya corona, na kiukweli ukijaribu kuangalia Nini ni kwamba mambo mengi kiukweli yamekuwa hayaendi. Yaani mambo ni hayaendi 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 kwa mtaani. Sawa, sasa labda kwenu nyinyi kama wasanii na kwako Official Nini imekuwaje? Kwako mambo yanaendaje?
I say ni magumu, yani ni magumu sana. Ni kitu tu ambacho kipo in reality, sio peke yangu, watu wengi wanasema, tunaona, kwa sababu kila kitu kimesimama. Kwa hiyo maisha ni magumu, hivyo hivyo tunapambana. Inshallah Mungu atatufanyia wepesi, janga litaisha, mambo yataendelea.
Sawa, na ukiangalia mambo mengi kiukweli yalisimamishwa, yalipigwa stop kitambo sana, na labda kwako ilikuwaje? Ulikuwa huna project yoyote ya show labda?
Sasa ilikuwepo, nakumbuka ilikuwa karibu na Pasaka ya ilikuwepo, lakini sasa ndio hivyo ikaishia tu hivyo hivyo.
I say bwana, sawa Nini, kiukweli umetisha sana ndani ya BongoStarNews na watu wameweza kufahamu mambo mengi sana ambayo walikuwa hawayafahamu labda kuhusiana na game yako ya kimuziki, lakini pia hata maisha ya nje wameweza kuyafahamu, lakini pia kikubwa ni kwamba wamefahamu uhusiano wako wewe na Nay this time umekuwaje, au sio? So labda kuna neno lolote la kuweza kulimalizia kwa wapenzi wa muziki wako mzuri na mashabiki wa muziki kiujumla?
Na kikubwa tu ni kwamba kwa ambaye haja subscribe YouTube channel yangu ya TV, aende ka subscribe. Pili, nawashukuru sana kwa support ambayo wananipa kila siku. Tatu, nawapenda sana. Yeah, nawapenda sana.
Sawa bwana, sawa. Sema ningefurahi sana kama ungesema hiyo love inakuja kwangu hivi.
Haki ya Mungu. Haya bwana.
Bana fresh, mimi nikushukuru sana.
Haya poa.
Yo, bana sawa. This is BongoStarNews, mahali pekee ambapo unapata interviews na wasanii wetu hapa nyumbani. 255 niko namaanisha Tanzania. Bana ni hapa hapa ndani ya BongoStarNews ambapo utapata kufahamu maisha yao ya kimuziki, lakini pia hata maisha yao nje ya muziki, life linakwenda vipi, au sio? Leo tumekuwa na msanii kutokea Free Nation, lebo ambayo mtu mzima Nay wa Mitego anaiongoza, sawa, na msanii huyu anaitwa Official Nini. By the way, tumepiga naye story nyingi sana ambazo naamini ulikuwa huzifahamu kuhusiana na yeye, lakini pia hata kuhusiana na maisha yake ya muziki. Maisha yamekuwa vipi, nini ameweza kuyazungumza hapa, au sio? Next time una nafasi ya kuweza kumsikiliza msanii mwingine ni nani? Stay with us. Cha kufanya wewe subscribe hapo chini, lakini pia weka comment pia kuweza kupendekeza ni msanii gani next time tuweze kuzungumza naye, na mwisho wa siku atasikika hapa hapa ndani ya BongoStarNews ya kibabe zaidi. Bana, mimi naitwa Pasco Ndambo, unaweza kunicheki kwenye Instagram ukiandika Njombe underscore, lakini kwenye Facebook page utaweza kunicheki kwa jina moja hilo hilo la Pasco Ndambo. Hakikisha umesubscribe BongoStarNews.
Tumekuwa tukizisikia hits zao kibao.
Inawezekanaje nikose kufurahi siku zote nazoishi na uhai?
Simama inuka, njoo nikupe tuzo, mapenzi yamekaza, gongelea na nyundo.
Anavyokatika mi mwenzenu naona jau, webonge munene utasema kimbaumbau.
Oh yes. Tulia hapo hapo, tunawachimba na wanafunguka kuhusu game yao ya muziki
Ndio mara yangu ya kwanza kuachia album, kwa vile ambavyo mimi naona imepokelewa kwangu mimi na imepokelewa vizuri, na nashukuru Watanzania kwa support.
Nataka niimbe kitu ambacho kitakuwa inspirational.
na maisha yao halisi. It's BongoStarNews
Mimi na Najma tuko poa kabisa, everything inaenda poa na tunaendelea na maisha tu mengine ya kawaida. Sisi bado tupo kwenye relationship.
with your favorite boy Njombe underscore Bongo Star News. Bongo Star News.